Ni siku nyingine tena, mdau wa Della Media Simulizi. Moja kwa moja ni matumaini yangu uko poa na unaendelea kusikiliza simulizi mbalimbali kupitia Della Media Simulizi. Siku hii ya leo tunaendelea na simulizi yetu ya Rose, ikiwa ni katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi hii kwa udhamini wa Della Media Production. Mimi naitwa Della Kavishe, tuendelee kuwa pamoja. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Rose anaumia sana moyoni, huku akiwa haamini kilichotokea kwamba mume wake amemfukuza pamoja na mtoto. Rose akiwa njiani kuelekea nyumbani kwa wazazi wake alikutana na Mama Dida. Moja kwa moja Mama Dida alisimama na kisha akamuita Rose. Rose alisogea huku machozi yakiwa yanambubujika, akamwambia Mama Dida, maisha yangu yana mtihani mkubwa sana. Hapa nilipo nimeshaachana na mume wangu, na Anita na Mama Anita wamefanikiwa kile walichokuwa wanakitaka. Mume wangu anadiriki kunifukuza na kuniambia hanitambui. Mke wake ni Anita na mtoto wake ni yule mtoto wa Anita. Inaniuma sana. Kwa wakati huo Mama Dida alikuwa akimsikiliza kwa umakini, kisha akasema, Rose mdogo wangu, usikubali kushindwa. Baba Eliza atabaki kuwa mume wako siku zote za maisha yako, na kama kweli unampenda, muombee sana kwa Mungu aweze kumfungua macho, kwani yote anayoyafanya hajitambui. Niamini mimi mdogo wangu, muombe sana Mungu akusaidie. Na Mama Anita pamoja na Anita watajuta sana kwa kile walichokufanyia, lazima wataumbuka. Nisikilize mimi Rose, wala usikate tamaa Rose, Mungu yupo atakusaidia, aliongea Mama Dida huku akimtizama Rose kwa macho ya upole. Kwa wakati huo Rose aliondoka na moja kwa moja alielekea nyumbani kwa wazazi wake. Aliendelea kuishi kwa masikitiko makubwa sana moyoni mwake. Alimuomba sana Mungu aweze kumtoa mume wake katika shimo alilotumbukia. Ilipita kama miezi miwili hivi tokea Rose aanze kuishi kwa wazazi wake. Alikuwa akisali na kufunga sana Mungu aweze kumsaidia. Na kwa wakati huo, kwa upande wa Baba Eliza, aliendelea kuishi na Mama Anita pamoja na Anita. Ilikuwa ni siku moja usiku, Baba Eliza akiwa amelala akaota ndoto ya ajabu. Alikuwa akimuona mke wake akilia sana kwa uchungu, ambaye ni Mama Eliza pamoja na mtoto wake Eliza. Na kwa pembeni akamuona Mama Anita pamoja na Anita wakiwa wanacheka sana. Moja kwa moja yeye alikuwa amesimama katikati, asijue nini cha kufanya. Alishtuka kutoka usingizini, na kwa wakati huo tayari ilikuwa imekwisha fika ni asubuhi. Kitandani alikuwa amelala peke yake. Baba Eliza akasema, Mungu wangu, ni kitu gani hiki? Mimi niko wapi? Kuna nini ambacho kinaendelea katika maisha yangu? Mama Eliza yuko wapi? Eliza yuko wapi mtoto wangu? Hapana, wameenda wapi? Wako wapi hawa? Alikuwa akijiuliza Baba Eliza bila kupata majibu. Moja kwa moja alitoka pale kitandani haraka na kuelekea sebuleni. Alipofika sebuleni, alimkuta Anita akiwa anaandaa chai mezani. Akamuuliza, wewe Anita, unafanya nini hapa? Na Mama Eliza yuko wapi? Anita alishtuka na kusema, mpenzi wangu, nipo na kuandalia chai. Mama Eliza si alishaondoka? Wewe ni mume wangu sasa. Mama Eliza wa nini tena jamani? Aliongea Anita huku akiwa anamsogelea Baba Eliza. Kwa wakati huo Baba Eliza alikuwa kama mtu mwingine tofauti. Akamsukuma Anita kisha akasema, usinishike, mchawi mkubwa wewe, na kuomba uondoke wewe pamoja na mama yako. Yaani nyie ndio mmenifanya mimi nikamfukuza mke wangu pamoja na mtoto wangu. Ya laiti ningelijua. Mungu ni mwema, amenionyesha kila kitu. Na kuomba uondoke Anita, wewe pamoja na mama yako. Ondokeni sasa hivi, sitaki hata kukuona. Yaani mkichukua kama dakika 5 zaidi, ninawakata na panga na kuomba uondoke. Wakati huo Baba Eliza alikuwa anaongea kama amechanganyikiwa. Anita alibaki ameduaa huku akijisemea, kwa nini unafanya hivyo? Mimi nakupenda, usinifukuze, mimi nitaenda wapi? Baba Eliza hasira zilizidi kumpanda, kisha akaingia chumbani kwa Mama Anita na kumuita, We mama, nakuomba uondoke na mwanao. Alianza kutupa vitu vyote nje ambavyo vilikuwa ni vya mama Anita pamoja na Anita. Moja kwa moja Anita na mama yake hawakuwa na namna, iliwabidi waondoke kwa sababu kwa wakati huo baba Eliza alikuwa amekasirika kama mbogo. Alikuwa tayari kwa lolote, huku akijilaumu moyoni mwake. Mungu wangu, nini kimetokea? Mke wangu ameenda wapi? Yaani siwezi kuamini kilichotokea. Inanibidi niende nyumbani kwa wazazi wa Rose. Haya yote kwa nini yametokea katika maisha yangu? Mungu wangu, kweli mimi nimemfukuza mke wangu na mtoto wangu, nikawa naishi na huyu Anita na mama yake, tena nikiwasikiliza. Ama kweli dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya, na ni vigumu sana kumjua mbaya wako. E Mungu, naomba unisaidie. Moja kwa moja, wakati akiwa anayawaza yote haya, baba Eliza alijiandaa haraka. Siku hiyo hakutaka kabisa kwenda kazini. Alifunga nyumba na kwenda moja kwa moja nyumbani kwa wazazi wake na Rose. Alipofika, kwa bahati nzuri wote walikuwepo nyumbani. Basi walimkaribisha pale, huku Rose akiwa anamtizama baba Eliza ambaye alionekana kuwa mwenye wasiwasi mwingi. Alipiga magoti chini na kuanza kusema, mke wangu, naomba unisamehe, nakupenda sana. Mungu amenionyesha kila kitu. Na kuomba mke wangu, tuendelee kuishi pamoja. Alikuwa akizungumza baba Eliza huku machozi akiwa anamtoka. Mama Eliza alimtizama na kusema, Mungu ni mwema sana katika maisha yetu. Yeye ndiye aliyekusaidia baba Eliza. Ulikuwa hauoni chochote. Namshukuru sana Mungu, ameweza kukutoa katika shimo lililokuwa mume wangu. Nipo tayari kurudi pamoja na wewe nyumbani, aliongea Rose huku machozi yakiwa yanambubujika. Basi walikumbatiana kwa furaha, huku wazazi wa Rose wakiendelea kuwatizama, na baba yake na Rose akasema, ama kweli hapa duniani unakutana na changamoto nyingi sana, lakini ukimshirikisha Mungu katika kila jambo, mambo yote yanawezekana. Na baadaye baba Eliza pamoja na mke wake na mtoto wao Eliza walirudi nyumbani na kuendelea kuishi maisha ya furaha na amani. Baadaye walikuja wakapata msichana mwingine wa kazi ambaye, na kwa wakati huu Rose pamoja na mume wake walikuwa makini sana. Walimtafuta msichana wa kazi ambaye walikuwa wakifahamu historia yake vizuri, na siku zote waliendelea kuishi kwa furaha. Unaambiwa kuwa katika maisha tunakutana na watu mbalimbali. Kuna wengine ambao ni wazuri na kuna wengine ambao ni wabaya. Lakini pia ni vigumu kumfahamu mtu mbaya katika maisha yako. Inawezekana yule ambaye unamwamini akawa ni mtu mbaya sana kwako, na inawezekana yule ambaye haumwamini akawa ni mtu mzuri katika maisha yako. Maisha hayatabiriki. Cha muhimu ni kuwa makini na kile ambacho kinatuzunguka katika maisha yetu. Na huu ni mwisho wa simulizi ya Rose ambayo imetungwa na mtunzi wenu wa simulizi mbalimbali Adela Kavishe. Niweze kusema tu kwamba tuendelee kuwa pamoja kwa udhamini wa Della Media Production. Nitaendelea kukuletea simulizi mbalimbali.